Watu watano wakiwemo maafisa wawili wa polisi waliaga dunia katika ajali ya barabarani eneo la Narumoro katika kaunti ya Nyeri. Wanne walifariki papo hapo na mmoja akaaga baadaye akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Ajali hiyo ilitokea usiku wa kuamkia leo na ilihusisha basi la abiria na lori la kampuni ya G4S. Kwa mujibu wa OCPD wa Narumoro, Wilfred Sicharani, polisi wanachunguza chanzo cha ajali hiyo. Manusura walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Nyeri na ile ya Nanyuki. Miili ya walioaga dunia ilipelekwa kwa hifadhi ya wafu ya Nanyuki.
Anzisha utafiti kubaini chanzo cha hiyo ajali. Kutokana na hiyo ajali tulipoteza watu wanne wakiwemo maafisa wawili wa polisi.
Tulisaidiana na tukatoa manusurika wote wakapelekwa hospitali na wale waliaga wakapelekwa katika moshari.
Polisi mjini Nakuru wameanzisha uchunguzi kufuatia kuuawa kwa dereva wa teksi na mwili kutupwa kando ya barabara kuu ya Nakuru Eldoret na majambazi hao kutoweka na gari lake aina ya Toyota Fielder. Taarifa hiyo na nyinginezo kwenye mseto wa taarifa.
Tukianza Nakuru, mwili wa marehemu aliyetambulika kama Didmus Bitange ulipatikana na majeraha yaliyosababishwa na silaha butu. Sasa familia yake inaitaka serikali kufanya juu chini ili kuwanasa wahalifu waliosababisha kifo cha mpendwa wao. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Rongai Japheth Kioko amesema kuwa wameanzisha uchunguzi kubaini kiini cha mauaji hayo.
Nyuki na tutakuja na mtu ambaye.
Viongozi katika kaunti ya Laikipia wana wasiwasi kutokana na visa vya mkwaruzano kati ya wanyamapori na binadamu. Aidha, wamelaumu shirika la wanyamapori kwa kutokabili ndovu wanaovuruga amani ya wakazi eneo hilo. Viongozi hao wakiongozwa na seneta wa kaunti hiyo John Kinyua wamemtaka waziri wa utalii Najib Balala kuhakikisha kuwa kero hilo limetatuliwa.
Waache kuachilia ng'ombe wao na ambao ni ndovu wakuja hapa kwetu. Jamani, hiyo tutaangalia kabisa na tutajifunga kibwebwe tufanye ya kwamba ndovu hawatakuja kwetu tena.
Waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri akitoa hakikisho kuwa wanyamapori hao watahamishwa.
Na kwa hivyo mimi nikirudi Nairobi nitamuuliza mwenzangu, manake ile nimepewa na Waruguru seneta na mheshimiwa wenu wamenielezea nitaje hiyo ya ndovu.
Kutoka kaunti ya Trans Nzoia, siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa mwelekeo wa kuongeza bei ya mahindi kutoka shilingi 2300 hadi shilingi 2500 na kuamuru bodi za nafaka kufungua malango yake ili kutoa nafasi kwa wakulima kuuza bidhaa hiyo. Taarifa hizo zimesababisha msongamano mkubwa katika maghala hayo ya bodi ya nafaka na mazao mjini Kitale.
Tumeleta mahindi kutoka upande wa Kapkoi na tumekuja kwa hapa kwa Cereal Board. Sasa tumekaa hapa kuanzia Jumapili, hakuna mtu anatuzungumzia kuhusu mahindi mahali tutaweka.
Kutoka kaunti ya Kisumu, kiongozi wa upinzani Raila Odinga hii leo amezindua mradi utaoimarisha usafiri katika ziwa Victoria. Mradi huo utatekelezwa na kampuni ya Mango Tree kutoka Uganda. Ni mradi utakaotekelezwa kwa miezi 18 ili kuongeza kina cha ziwa hilo hadi mita 8. Aidha, utahusisha ujenzi wa bandari 7 kutoka Kisumu hadi Mbita chini ya usimamizi wa mamlaka ya bandari ya Kenta. Na kutoka jijini Nairobi, Chuo Kikuu cha Nairobi kimeandaa jukwaa kwa wanafunzi waliomaliza shule za upili na wengine walioalikwa kushuhudia taaluma zinazofunzwa katika chuo hicho. Wanafunzi walipata fursa ya kuonana ana kwa ana na waadhiri wa chuo hicho.
Students and the general public to understand what kind of degree programs are available at the university, what kind of skills are required for different programs.
Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.